Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Karima Story.
Yep.
Karima Story bwana naye kaweza kuiona hapa video ambayo OSTAZ Juma na Msoma kaweza kuiposti akiwa analalamika sana kwamba kama Diamond ana pesa, why asiwapeleke hata watoto mayatima kusomea huko nje?
Mm.
Kwa nini asitoa hata misaada kwa watu?
Mm. Sawa sawa.
Lakini Diamond anatoa misaada sana.
Unatoa msaada. Alafu tena pia unajua sio kila kitu lazima atangaze. Huenda kuna watu ambao anawasaidia, ambao anawasomesha. Na wapo.
Lakini pia kutoa msaada sio lazima, yani sio komandi.
Kumtoa mzee msaada ndio maana
Yaani kutoa msaada yani maana yake inatakiwa itoke moyoni mwako na sio mtu eti kukulazimisha kwamba bora toa msaada.
fanyiki. Kila mtu aga, mbona kuna matajiri hapa Tanzania mwasemei hivyo? Eh? Yaani kuna matajiri ambao tunafahamu kabisa kwamba fulani ni tajiri, fulani ni tajiri. Lakini mbona lakini kwa sababu hapa ni kijana, alafu unajua kwingine sometimes waga wanaogopa watu kulingana umekuwa tunajua kwamba jamaa ni tajiri, lakini mtu ambaye unamwona kwamba katokea kuzilo, unamuona kabisa anabadilika mpaka kuja kupata pesa, unaweza kumtukana unavyotaka.
Wengine hawatoi misaada.
Lakini mkumbuke mambo yanabadilika sana.
Mambo yanabadilika. Sasa OSTAZ Juma na Msoma anasema hivi, tumsikilize hapa kabla hatujaona kitu gani ambacho kakiandika Karima Story.
Yatima kawasomesha huko nje. Mtoto ambao hawana uwezo kawasomesha huko nje, kama una uwezo kwenda kusaidia. Alafu kuna mijitu na eti anamiliki bilioni, hiyo bilioni moja ushakuiona wewe? Au waongea tu utoporo wewe na wewe? Eti anamiliki bilioni 8. Unajua bilioni 8 wewe? Angeka kushindana na Harmonize. Yaani na hasira. Wallahi na hasira. Nina hasira. Ai! Nina hasira. Nina hasira. Nina hasira. Nina hasira. Saa, unajua saa wewe? Unajua masaa? Sasa hiyo saa yako itahesabu muda wako wa au yaani wewe kutuonyesha saa itatusaidia nini sisi saa? Hiyo saa yako itatukumbusha wakati wa kula. Hiyo saa yako itatukumbusha wakati wa swala kwamba huu ni muda wa kumwabudu Mungu, nendeni mkaswali. Hiyo saa yako itatusaidia kitu gani sisi? Itasaidia nini katika taifa hili hii saa? Umefanya show miaka 10, zaidi ya miaka 10 huko Marekani. Hatujawahi kuona utofauti wa hizo show yako. Kwamba umefanya kwenye uwanja wazungu wameingia, kama umeenda kufanya show arena haujawahi. Show ni zile zile, klabu ni zile zile, kumbi ni zile zile, mapromota ni wale wale, wabadiliki. Miaka yote hiyo hujawahi kubadilisha promota, kumbi ni ile ile, alafu unatuonyesha saa ya milioni 50, alafu unasema milioni 60.
So kama ambavyo tumetoka kusikia, jamaa anasema nina hasira na Karima Story yetu akaja akaandika kwamba hivi nani anajua OSTAZ Juma na Msoma alifanyiwa jambo gani na Diamond?
Okay.
Mbona ana hasira sana? Kuna kitu alifanyiwa sio bure.
Kwa sababu hizo hasira mtu anasema kwamba nina hasira, nina hasira. Yaani unajua mtu labda kuna kitu ambacho alifanyiwa au ashadhulumiwa pesa. Na Mondi au ashamdanganya nitakupa hela, afu akaacha kumpa, anko niambie vipi, nitakuchekia hata laki moja basi mwisho wa mwezi. Alafu akumpatia akasema udogo ni mnafiki sana. Kwa maana OSTAZ Juma anakuwa na hasira sana, Kwa sababu kama yaani ukiangalia sababu ya msingi mpaka anachukia hivi, anasema kama ningekuwa na hizo hela ningekuwa nashindana na Harmonize. Unatuingishia saa. Sasa hivi ni sasa ya nini yote hayo? Kama vile mtu fulani ambaye alafu sio kwamba anaongea kijokes. Unajua kuna wale ambao wanaongea kwa utani kama kina Mwijaku, kina Baba Levo, kina unajua unaona huyu hapa huyu kama vitu just a fun, lakini huyu mwamba anaongea serious kabisa. Hivi unajua eti na bilioni. Unajua bilioni, mtu anaongea kwa serious kabisa. Kuna tatizo wenda. Kuna sehemu hapako sawa.
Huyo anasema kwamba makasiriko ni mali za watu wenye mwehu kweli, kichaa wewe. Umechanganyikiwa. Anasema makasiriko ni mali za watu.
Na mali.
Alikuwa anamaanisha kwamba makasiriko na mali za watu. We mwehu kweli yani. Kichaa wewe, umechanganyikiwa. Huyu mwingine anasema kwamba anasema nina msanii mkali sana. Sema amefungwa miaka 30 na sijui itakuwaje. Sijui maana yake.
Kwa sababu kwamba wewe una stress kubwa sana. Anasema Diamond hata ukiwa na hasira naye, anasema kipindi unamiliki wasanii pesa ulikuwa nazo, mbona hukusaidia watoto mayatima kwenda kuwasomesha? Anasema we leo unafurahia kwamba we leo umefuria. Anasema kaa kwa kutulia, mishavu hiyo bichwa pana mbuzi wewe.
Kwamba bora hata huyo kwamba umeona wewe kipindi kile una pesa, hatukuona hizo misaada ambazo unasema Diamond akazitoe za kusomesha watoto yatima nje ya nchi, mbona ukufanya vitu?
Labda alifanya. Labda alifanya. So kama yeye alifanya kutangaza, asitake Mondi atangaze.
Huenda Mondi naye atangaza kwamba pia unajua watu hawa ni wale watu ambao hata leo hii akitangaza kwamba nimelipia, kwa sababu ashalipia bima watu kule, kwa wanakumbuka ilikuwa mwaka 2018 Diamond akasema kwamba jamani, na akatoa bima, akatoa mpaka bajaji kule mama, akatoa huo ni msaada tosha. Hata kama Diamond akija akisema kwamba na kipindi kile alipotoa bima watu waliweza kuongea kwamba mashofu tu anatuonyesha si nini. Hata leo akisema kama nimetangaza nimelipia watoto ada, nimelipia wakasome mpaka wakamaliza masomo yao, watasema kwamba unatutangazia sisi ili iweje? Kwa nini usingetoa kimya kimya? Na unajua zile, yani Watanzania au sisi binadamu kumridhisha kila mtu ni kazi sana, ni kazi. Inabidi sometimes tufanye kitu ambacho nikiona kwamba hiki ni sahihi kwa upande wangu na hutaki mtu yote aniingilie. Tosha.
Huyu hapa mgasa kwamba tunasema Ustaz Juma karogwa au kuna jambo bwana kafanyiwa na Sadara, kumbe mwenyewe ni kenge tu ndo zinamsumbua. Umegasa kwamba kwa taarifa yako kwa sasa zimeongezeka, sio tena bilioni 8, ni bilioni 20. Haya jinyonge, alafu usikie haya eti nina hasira. Yaani mzee mzima hovyo, kazi kutia aibu familia yako, watoto wanakosa raha mashuleni kisa kuzaliwa na baba wa hovyo kama wewe.
Watoto wana amani shuleni, kila wanapopita wanakuwa sema babako si ndio anamtukana Diamond. Sana kipindi kipi Frank anasema kwamba hadi mtoto wangu shuleni mdogo anaenda anakuwa anaambiwa wewe si ndio babake na Paula. Kwa hiyo mwanangu anakuwa mtaani anaambiwa na rafiki zake, ujiulize mtoto mdogo anakuwa anajua vitu vya ajabu. Kwa hiyo hapa Ustaz Juma mtoto wake anafika anaambiwa wewe si babako anamtukana Diamond. Unakuta sasa mtoto wake ni rafiki wa mashabiki wa Mondi, wanamkataa, anambia sisi hatukutaki wewe si babako anamtukana Mondi sana. Kwa mtoto anaanza kujutia maisha sababu ya baba. Vitu vidogo vidogo sana havina hata maana.
Huyu ameingia saa kwamba anasema aliangalia kwanza jeusi. Umeingia saa kwamba Kalima Story, acha kutupostia huyo mzee.
Wanawakera mashabiki wa WCB. Watakuja wa mind sana. Kalima Story anasema kuna kitu ambacho alishamfanyia Wasafi, huenda.